Kuna mwanamke mmoja very beautiful umezaa naye yule. Hivi ajambo?
Mwanamke nilozaa naye mimi. Mwanamke nilozaa naye mimi bwana. Yule mwanamke
Kwanza ajambo?
sijui, yani sijui hata yuko wapi kwanza.
Kwa nini hujui alipo?
Sijui kwa sababu miongoni mwa wanawake ambao walishawahi kuniumiza katika kuonja maumivu ambayo sitakuja kuyasahau kwenye maisha yangu ni mwanamke ambaye niliweza kuzaa naye. Huyo mwanamke bwana, subiri nikupe story yake kidogo kama utaipenda.
Okay.
Nyakati ambazo mimi nayafahamu mapenzi, niliweza kuanza kudate na huyu dada. Tukadate sehemu tofauti tofauti, tukawa pamoja. Nyakati ambazo alianza kuniumiza, kuna siku nilikuwa nimekaa niko broke sana. Umeona? Kumbe bwana alikuwa ananicheat. Katoka huko kaenda kanicheat na kiongozi mmoja tu mkubwa hivi.
Hapa hapa Tanzania.
Hapa hapa Tanzania.
Okay.
Umeona? Sasa wako club nini, mimi nampigia kila saa nasikia tu kelele kelele kelele. Sasa nikamwambia mimi sielewi leo inakuaje? Ushaona? Akaniambia basi subiri. Umeona ile subiri, nikaona muamala ukaingia kama 100,000 hivi. Titi namba ngeni, jina la mwanaume. Nikasema asante nimepata. Sasa kesho yake akaja tena kwangu nini, tukapiga piga story wakati namsindikiza, tuko njiani simu ikaingia kwangu. Nikapigiwa simu na ile namba ambayo ilinitumia pesa jana. Bwana vipi uko na fulani hivi na hivi? Nikamwambia ya, nikadanganya niko naye kumbe nishamsindikiza. Nimemwacha amelala ghetto, umenielewa? Okay. Amelala. Sasa jamaa akawa ananiuliza mara mbili mbili. Wewe ni nani yake kwani? Kumbe kule alishadanganya mimi ni mtoto wa shangazi yake na nina shida kweli kweli yani. Basi yeye amelala hapa, yenyewe nimekuja kumchukulia chakula. Kumbe nimemsindikiza, anachukua pikipiki anaondoka. Baadaye akaniambia sawa, hamna shida. Baada ile simu kukatika, nakumbuka saa 4 asubuhi kesho yake nilipigiwa simu za matusi ambayo sijawahi kutukanwa kiasi hicho na yule mwanamke.
Okay.
Nikamuuliza kwa nini unanitukana hivi? Umeniharibia kila kitu, umeniharibia maisha yangu, sijui nini na nini, vitu kibao akawa anazungumza. Nikamwambia usiseme hivyo, unavyosema hivyo mimi unaniumiza. Ushanielewa? Basi akaniambia mimi nilitakiwa nipewe sijui milioni 8 leo ya mtaji, umefanya mambo yangu yameharibika. Nikamwambia samahani, lakini wewe ni mwanamke wangu. Kama alikuwa ni mwana, wewe ulikuwa unaniambia huyu jamaa unafanya naye biashara, sio mtu wako wala nini. Sio mtu wangu, lakini wewe umefanya hivyo. Yani ule uongo uongo ukatokea hapo. Baadaye akanipigia simu yule jamaa, yule kiongozi. Akaniambia naomba achana na huyu mwanamke, ushanielewa, hakutaki na ukibisha tutakufanyia kitu kibaya.
Damn.
Tena mambo ya kitu kibaya, mimi siamini kama anipende. Akaniambia subiri nikuunganishe. Akaniunganisha kwenye simu. Kuniunganisha nikaanza kukanwa, yani nakanwa ile moja kwa moja, mimi sikutaki, Kwenye conference call.
Kwenye conference call hapo.
Mimi simpendi, yani kama tunaweza tukamfanya hata kitu kibaya, tumfunge, tumpoteze, mimi niko tayari. Yani wewe fanya unachotaka. Sijui nilipanda saa ngapi pikipiki, kwa sababu nakumbuka aliniambia kipindi hicho anahama, umeona anahamia sehemu nyingine, ni maeneo hapo hapo Sinza tu. Mimi nikamwambia sasa nilijikuta tu niko kwenye pikipiki, afu nikakumbuka mara mwisho nilikuwa na gari ya mshikaji wangu, kuna sehemu nilimshusha, nikaenda mpaka hapo. Nikawa sasa nasikilizia hii sauti, nyumba ilikuwa ni nini inabahatisha. Naona tu mimi simtaki, nikaanza kusikia kwenye dirisha sasa. Nikaingia kwenye zile nyumba za wapangaji, unakuta vyumba huku na huku. Wakati hapo aliniambia kuna nyumba kapanga nini iko fresh nini. Ndo kama nilivyokuambia mimi sitaki hata kumsikia, yani tumpoteze. Nikafungua mlango, yani ule mlango nikaingia, unajua ukishakuwa na jazba katika mahusiano, nikajikuta nimeingia ndani, nikamkuta kwa ghetto la mademu karibu 6 hivi.
Damn.
Kwanza nikawa very surprised, nikakuta wadada wengine walikuwa hawajajistiri nini nini. Kiukweli katika siku ambayo nililia na niliumia ni hiyo. Nikaambia yule jamaa mimi nishafika. Uliniambia nisiongee, sasa hivi naongea, nishafika, kata tu simu. Nitaka ajue kwamba alikuwa anaongea mimi nimeyasikia. Nikaanza kumuuliza maswali yangu. Kiukweli akabaki anaumia na kutetemeka analia. Lakini mwisho wa siku akaniambia tu kwamba ulioyasikia ni kweli. Niliumia, akaconfirm.
Akaconfirm.
Mimi niliongea, nilikuwa wakati naongea wale marafiki zake wote walikaa kimya. Wote walikuwa wakinisikiliza. Na baada ya kumaliza mimi kuongea nikaondoka, hata sijui niliondokaje, nilitembea kutoka pale mpaka nyumbani. Umeelewa? Nimefika nyumbani sasa nimelala, nikawa najiliwaza na nyimbo ya Joel Lwaga. Mimi ni wa juu.
Sitabaki.
Hiyo mimi yani najipa moyo, simu iko pembeni huku nalia, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu. Kama nusu saa hivi baadaye, nikaona yule dada kaja. Nikashangaa, nikamwambia umekuja kufanya nini? Tu niambia unitaki tena. Inakuwaje naongea tena ile kwa kuumia? Kaja geto.
Baadaye ndo ananiambia unajua kuna mama alikuwa yuko nyuma anaanika nguo, alikusikia wakati tunaongea, akaniambia sitaweza kupata mwanaume kama wewe.
Mm. Damn.
Ushaona? Basi wakati huo mimi na mimi nikasema sasa ili nimkomeshe yule jamaa kiongozi, nikamchukua.
Mm.
Sina hela hapo.
Mm.
Nikamfungia hotelini karibu 2 weeks. Nikamwambia sitaki utoke, utakuwa unakaa humu humu ndani.
Mm. Hotelini.
Lakini hiyo akaicrush kwanza, akaondoka. Sasa siku hiyo wakati ameondoka, mimi na shoot Uber kipindi hicho, nikawa na shoot Uber.
Mm. Mm.
Niko kwenye sasa sielewi, tulikubaliana tuonane, napiga simu hazipokelewi.
Mm.
Sasa mwenzangu ambaye nashoot anambia mbona uko off mood wewe, inakuaje? Nikamwambia mimi sielewi, unajua kuna kitu pale nyumbani nadanganya danganya.
Mm.
Baadaye akaja akapokea simu. Alipopokea simu nikampa direction kwamba niko sehemu fulani, namaliza kushoot njoo tuonane. Tukakutana.
Mm.
Tuko kwenye gari, mimi na drive ile gari ya rafiki yangu, yeye yuko nyuma, simu ikapigwa kwenye simu yake.
Mm.
Chaji yangu bwana, sasa simu zina sauti. Chaji yangu umeweka wapi hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani the way jamaa alivyokuwa akizungumza inaonekana ndio yule yule, afu yalikuwa ni mazingira fulani ya apartment hivi. Ushaona?
Mm. Mm.
Mimi kuna kitu tu kika click. Sikumuona vizuri, alikuwa kapaka foundation humu nini.
Mm.
Sasa baadaye alipoenda kuoga, anarudi namkuta na ana love bite.
Love bite.
Mungu wangu.
Eh.
Sasa nikakumbuka yule mwanaume kwanza alikuwa ni Msukuma.
Mm.
Sasa kuna ile hali ya kwamba mtu amefanya tu kusudi ili nione na mimi niumie.
Mm.
Nikamuuliza, ikabidi aniambie ukweli. Akaniambia basi mimi kuanzia sasa hivi naomba tu nitulie na wewe hivi na hivi na hivi. Basi yule mtoto ndo alipatikana katika wiki mbili hizo ambazo tulijifungia katika hoteli, lakini mwisho wa siku sikuona kwamba ananifaa kwa sababu nilikuwa naingia kwenye matatizo kila siku.
Mm.
Niliteseka sana. Nilikuwa sili, nilikuwa sitamani kufanya chochote, sitaki kufanya kazi.
Mm. Mm.
Ndo katika wakati nilionja maumivu ya mapenzi ni wakati huo niliumia sana kwa kweli.
Lovey Dovey.